It's not right.
Ukiyatafakari hayo mtazamaji, leo ni siku kubwa kwa KTN Home, kituo kingine kinachomilikiwa na kampuni ya Standard Group, kwani vipindi vipya vinazinduliwa kukidhi mahitaji ya watazamaji na mashabiki wake. Kwa sasa tunakwenda moja kwa moja hadi Imax jijini Nairobi, ambapo sherehe hizo zinaandaliwa. Wanahabari wetu Ali Manzu na Rebecca Muiruri Mulure wako upande huo kutueleza mengi zaidi kuhusu uzinduzi huo. Manzu, Beki, zamu ni yenu, tuelezeni tutarajie nini?
Asante sana Zubeda, bila shaka tuko katika sehemu ya anga ambapo kuna ukumbi ule wa filamu ama sinema ambayo inachezeshwa hapa katika jumba la 20th Century katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo KTN Home inazinduliwa, yani inapewa sura mpya siku hii ya leo, na kumekuwa na tamasha mbalimbali maeneo haya, burudani kama lote, yani wageni wakuu waheshimiwa tayari wameingia, na kinachosubiriwa sasa ni kuanza tu kutoa ile sura mpya. Niko na mwenzangu hapa Beki Muiruri ambaye ni mmoja wa waandalizi wa vipindi katika KTN Home na vile vile KTN News. Mambo vipi siku ya leo, yani tusemeje?
Poa sana Manzu. Ni siku kubwa sana manake kuangalia ile safari ambayo KTN Home imepitia kufika hapa ambapo wamefika hivi leo, basi imekuwa ni safari ndefu kutoka Channel 62, wakumbuka?
Mwaka 1990 kama sijakosea,
Hivi leo ni miaka 33 mitano.
33 34 tuseme, labda tu kwa kumkumbusha mtazamaji tulianzaje anzaje mpaka tukaja KTN, KTN Home na sasa kuna KTN News pia.
Tulianza mwaka wa 1990 ulivyosema.
Ndio.
Alafu tulipoendelea basi, na tulikuwa kituo cha kwanza kuwa wanasema ile cha kibinafsi barani Afrika, sio Kenya peke yake, barani Afrika tulikuwa kituo cha kwanza cha kibinafsi, na imekuwa safari njema kabisa, manake tumeona imebadilisha ule ulingo wa televisheni.
Binafsi. Ndio. Barani Afrika. Ndio, ndio. Ndio.
Ukiangalia burudani, imekuwa televisheni ambayo imekuwa na burudani na vipindi vingi sana vya kuelimisha jamii, vya kuelimisha familia na pia burudani kwa wingi.
Ndio, ndio. Mimi nakumbuka kuna wakati kulikuwa kuna vipindi vile ambavyo ukitoka shuleni unakaa nyumbani saa 12 unasubiri, moja wapo Jamadelic. Jamadelic. Burudani tosha. Channel O pia ilikuwa ikipatikana.
Channel O, wajua mimi nimelelewa pale Nakuru. Hatukuwa na KTN. Siku moja nikakuja kutembelea mjomba wangu Nairobi.
Nairobi.
Alafu nikaona nikaambiwa kuna kipindi kuna channel inaitwa KTN. Alafu ilikuwa na ile inaitwa Cartoon Network. Nilishangaa.
Alafu pia katika vipindi vile ambavyo vilikuwa tunaviita soap wakati huo kulikuwa Days of Our Lives kama sijakosea, Neighbors.
Days of Our Lives na Neighbors.
Kidogo tunaleta na kumbukumbu, lakini mtazamaji, burudani linaendelea hapa, na baada ya hapo ikaja KTN Home mwaka gani?
KTN Home ilikuwa mwaka wa 2014 ambako sasa tulipotaka sasa kufungua shirika la Standard lilipotaka sasa kuanzisha KTN News, ikatenganisha, ili kutenganisha kidogo ikakuwa ni KTN Home.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilizinduliwa kwa KTN Home mwaka wa 2014.
Ndio.
Alafu kisha KTN News ikafunguliwa mwaka wa 2015.
Ikaja wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi pale kidogo mpaka 2017 tukaendelea na mpaka sasa KTN News ndio inakuletea taarifa hizi, lakini tunashirikiana vyema. Hiki ni kituo cha KTN Home ambacho kinaangazia masuala ya burudani na kadhalika, kinapewa sura mpya. KTN News itasalia pale pale kuletea taarifa, makala na vipindi ambavyo vitakuwa ni vinaangazia sana masuala ya habari na kadhalika. Mtazamaji, wacha turudi tena studio, lakini mwendo wa saa 3 hivi kutakuwa na link nyingine hapa, lakini pia tunaweza kusikia hotuba yake ambaye ni msimamizi mkuu wa masuala ya burudani na vile vile kitengo hiki cha kupeperusha matangazo moja kwa moja ambaye ni Joe Munene, atakuwa na hotuba kwenye muda usiokuwa mrefu. Hivyo basi, Zubeda, hapa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, wageni wameingia, shamra shamra, tamasha zote leo yani ziko hapa na kurudisha studio, lakini ukitoka Zubeda, fanya uje ujionee mwenyewe.
Bila shaka, kwa sababu naona nimeingia kwenye theme, nitakuwa nikiungana nanyi baadaye nipate kuonja kidogo hii tuliyoandaliwa kwenye KTN Home. Mtazamaji, usiende mbali, tutakupasha mengi zaidi muda usiokuwa mrefu.